Hii ni Dakika Moja na Citizen na mimi ni Franklin Ombugu. Vurugu na vilevile uharibifu mkubwa wa mali umekuwa bayana katika barabara ya Waiyaki na eneo la Westlands hapa Nairobi baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kufanya maandamano na kuzua rabsha wakilalamikia mauaji ya mmoja wao katika kilabu kimoja kilichoko eneo hilo. Maandamano haya ambayo yalikuwa yamepangiwa kuwa ya amani yaligeuka na kuwa fujo baada ya wanafunzi hao kushiriki katika uporaji na vilevile uharibifu wa mali. Na kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya viongozi wa kikundi cha Uwanda wa Embakasi leo baada ya uchaguzi wa uongozi wa chama hicho kufanywa na kundi la Mwangi Thuita kuibuka washindi. Haya yalitokana na mkutano wao wa mkutano mkuu wa kila mwaka ambao uliamuriwa na mahakama kufanyika. Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta amewasilisha rasmi makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha mwaka 2011 na mwaka 2012 huku ikikadiriwa kugharimu shilingi bilioni 975. Aidha, bajeti hiyo inatarajia matumizi ya kifedha ya kila mwaka kufikia shilingi bilioni 644 huku matumizi ya ziada yakifikia shilingi bilioni 331. Umekuwa ukitizama Dakika Moja na Citizen. Mimi ni Franklin Ombugu na kutakia siku njema.